Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Tunakutana tena kunako rukuzi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kikubwa usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikia na kukitazama katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tuanze udukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni SKENDO rushwa ya trafiki. Waziri Masauni asema hatua za kijeshi zinaendelea kuchukuliwa. Askari mwingine anaswa Kilimanjaro. Madereva wafunguka kuhusu rushwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika hofu ya tanda vijana watano waliotoweka kiutata da. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika moshi mweupe kwa mrithi wa Job Ndugai ni baada ya kamati kuu CCM kukutana Dodoma leo kufanya mchujo wa mwisho kisha kupigiwa kura na wabunge wa chama hicho. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Kumbukwe wagombea waliochukua fomu ya kuwania nafasi hiyo walikuwa ni 71. Lakini pia gazeti hili limeandika kwa Wapare ndoa ya kimila huwa ya lazima. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 8. Hii ni katika makala ya urithi wetu. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Tukiachana na gazeti Mwananchi, mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni moshi mweupe kwa uspika wa fukuta, vigogo CCM wajifungia kupitisha panga, yanasakwa majina matatu yatakayopelekwa kwa bunge kupigiwa kura kumpata mgombea mmoja. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika mfuta kamba afichua siri nzito kutaka uspika. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mjamzito wa uawa kwa kukataa kutibiwa kwa sangoma. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika polisi waanika siri vipigo wanawake. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Simba walioambukizwa korona wazua wasiwasi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika mwongozo wa uendeshaji wa elimu ya awali waja. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Majira, ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kesi ya Mbowe marufuku majina ya JPM Samia kutajwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Marekani yaipatia Tanzania dozi milioni 1.6 chanjo ya Uviko 19. Habari ni katika ukurasa wa 3. Dalili moshi mweupe uspika CCM kuanza kuonekana rasmi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mhudumu gesti ya uawa kinyama. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Sabaya adai mashtaka dhidi yake yamelenga kumchafua. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti Nipashe limeandika wanafunzi Luck Vincent waliopata ajali wafanya maajabu kidato cha 4. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Katika michezo na burudani, gazeti Nipashe limeandika Juve yakataa kumsajili Masho. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 22. Lakini pia Nipashe ukurasa wa mbele limeandika Yanga ligi kuu ngoma mbichi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele, kumekucha CCM kufyeka 67, uspika Shaka afunguka, Samia kuongoza kikao kamati ya wabunge CCM kupiga kura. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika anwani za makazi kuipaisha Tanzania kidigitali ni msingi wa utambuzi wa kila mwananchi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Kiswahili chaendelea kupaa zaidi kimataifa. Habari katika ukurasa wa 2.
Sabaya angua kilio, awakana washtakiwa wenzake kortini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Tanzania Leo limeandika ziara Rais Mwinyi UAE yaleta neema, wawekezaji wakubwa kuwekeza Zanzibar. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Ndani gazeti Tanzania Leo limeandika Dr. Jafo, kila mwanafunzi apande mti. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili katika michezo limeandika Komoro yaishangaza Ghana Afrika. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 22 wa gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo mikononi mwangu kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi akutana na uongozi wa IHC, asema Zanzibar imefungua milango ya uwekezaji, UAE kufungua ubalozi mdogo, kurejesha safari za ndege. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Wadau wachambua matokeo kidato cha 4, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika wafanyabiashara wataja mbinu kudhibiti kupanda bei ya vyakula, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Boris Johnson atishwa kupigiwa kura ya kutokuwa na imani, habari katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Mazrui yaomba kuhakikishiwa utoaji fedha ujenzi wa hospitali. Watu 6 wauawa katika shambulio la bomu Somalia. Lakini pia gazeti hili limeandika vijana 200 kunufaika mafunzo ya uwajibikaji, habari katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika mafanikio utekelezaji wa uchumi wa buluu yaonekana, safari kumpata mrithi wa Ndugai yaiva. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako ya gazeti Zanzibar Leo leo tarehe 20 ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti Jamvi la Habari lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni Samia apeleka furaha kwa wanyonge, atoa nyongeza ya shilingi bilioni 5.5 katika mpango wa TASAF ili kaya nyingi zaidi zinufaike. Bi Leticia funga kamba atoa ushuhuda wa namna alivyoweza kuzitumia kusomesha na kufanya shughuli za kiuchumi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti Jamvi la Habari limeandika mbivu mbichi spika CCM kujulikana leo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika anwani makazi kuibadilisha Tanzania kuwa ya kidigitali. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Sabaya angua kilio akidai ni kesi ya uongo. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tulitazame gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Simba Sports Club yapewa ramani ya ushindi, Pablo ashtuka aja kivingine, Chama amwibua Star Sweden. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Yanga Sports Club yavunja rekodi yake, asababisha penalti Mokoko akitupia mbili. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hii ni habari kuhusiana na mchezo wa kirafiki kati ya Mbuni dhidi ya Yanga, Yanga wakipata ushindi wa goli 2-0, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Malale apata mrithi wa Yondani, habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Biashara tamu, masta hawa wameuzwa pesa nyingi England. Hapa pana picha ya Paul Pogba pamoja na Philippe Coutinho. Ndani ya taarifa hii pia upo katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika AFCON leo Alhamisi ni Ivory Coast versus Algeria saa 1 kamili usiku Stade Japoma. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili kuelekea katika mchezo huo. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Pablo ampa Chama saa 72 Simba afanyiwa kufuru nyingine, awaondoa mastaa watatu kikosini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika Yanga Sports Club yatembeza mkwara mzito wa Ucho atangaza vita. Lakini pia gazeti hili limeandika Nabi awabana mastaa Yanga Nkane arejea Yanga, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni vita ya Mayele Kagere, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika ratiba hapa, Ivory Coast versus Algeria ni Alhamisi saa 1 kamili usiku, lakini Arsenal versus Liverpool ni Alhamisi saa 4 na dakika 45 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, lakini kama wewe ni mpya usisahau basi kutufuata Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV.